Mabalozi wa Kenya kwenye nchi kadhaa hawajalipwa mishahara yao. Hili limedhihirika wakati waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua Daktari alipofika mbele ya kamati ya ulinzi na masuala ya kigeni kujibu maswali ya ni kwa nini baadhi ya majukumu ya wizara yake yalihamishwa. Mutua alionekana kukubali na dhana ama kukubaliana na dhana kuwa baadhi ya mabalozi hawajalipwa na wanaishi katika hali mbaya.
Our attaches abroad have not been paid for the last 6 months. Some of them have been threatened for eviction. In confidence, it's very difficult for a person who is living outside the country to stay 6 months without a pay, and it puts this country in a very bad space outside. It's not fair at all.
Delays in disbursement. As you know, this country is facing a lot of weighty challenges because of the high debt. We went into a binge period of borrowing without care to the world. A lot of these loans, some of them that were borrowed even during the days of Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, are actually, majority of them are coming into fruition now, this year. Mfanyikazi wa immigration, you are posted in Japan. Huyu wa Ministry of Foreign Affairs ameshalipwa yake. Immigration, Interior hawajamlipa. You know that policy that been taken. Now I'm bringing it all together. I'm saying let all the monies come to Ministry of Foreign Affairs.